Uhali gani mwanafamilia wa BigNews TV? Bana, kama tulivyofahamu mwanamuziki Chino Kidd na Marioo kumeonekana kuwa na majibizano makali kutokana na baada ya tuzo zile za Tanzania ambazo zilitolewa, ni kwamba tuliona wasanii almost wote walipata tuzo, wengine wachache ambao hawakupata. Tukianza Chino Kidd, yes, na yeye alibahatika kunyakua tuzo hiyo. Pia Marioo alibahatika kunyakua tuzo hiyo pia. Na moja ya kauli ambayo ilitolewa na mwanamuziki Chino Kidd ni pamoja na baada ya kufanywa mahojiano na moja ya chombo cha habari kuhusiana msanii Marioo kwamba ni kwa nini haja mshukuru au haja mention katika watu ambao aliwa mention pale wakati akishukuru katika kupata hiyo tuzo, kwamba Marioo ni moja ya watu ambao wamempatia michango mikubwa katika safari yake ya music. Lakini Chino Kidd alisema kwamba kwa yeye kwa nini watu wana doubt kwamba yeye hajamshukuru Marioo na wakati Marioo mwenyewe hakumshukuru Chino Kidd, kwa sababu Chino amesema kwamba katika safari ya Marioo pia yeye mmoja wa watu ambao wamechangia safari yake, yani ni mmoja wa watu ambao from the scratch, yani kutoka awali kabisa Marioo kabla hajawa mkubwa, basi Chino Kidd alikuwa nyuma Marioo, maana kwamba walisapotiana kutoka kipindi hiko ambapo Marioo hatambuliki kivile hadi kufikia Marioo anatambulika sana. Kwa hiyo kwake yeye watu wasilaumu kwamba kwa nini Marioo kwa nini Chino Kidd haja mention Marioo na kati Marioo mwenyewe haja mention Chino Kidd. That's why Chino Kidd anasema hapendi kuzungumzia sana kuhusu swala lake la Marioo kwa sababu anajua akiendelea kulizungumza huenda linaonekana litakuwa na uadui mkubwa. Na kingine ambacho alitolea mfano, amesema kwamba yeye toka anaanza katika sanaa yake hususan ya kuimba, ukiachana na kudensi, tunafahamu kwenye kudensi ameanza kitambo kidogo, hasa kwenye kuimba kuna gang lake ambao inaitwa One Man Gang ambao ni watu ambao wa karibu sana na Chino, ni madancers wenzake ambao wameanza nao pamoja. Kwa hiyo amesema ndo maana hakuacha kuwa mention kipindi anashukuru baada ya kupokea hiyo tuzo, kwa sababu wale ni jamaa zake ambao wameanza naye toka awali from the scratch, yani toka Chino Kidd hajawa mtu, yani kuwa maarufu hadi kuwa maarufu. Kwa hiyo amesema kwamba kwa yeye ameona awa mention kwa sababu ameamua appreciate kicho kitu, na watu wasimchukulie tofauti kuto appreciate Marioo na wakati Marioo hajamu appreciate yeye. Kwa hiyo Chino Kidd amesema ya kwamba kwake yeye anasikitika sana anavyoambiwa hivyo, na wakati Marioo mwenyewe ndo hivyo tena na yeye. Baada ya maneno hayo ya kuzungumza Chino Kidd, Marioo ameibuka na kusema kupitia Insta story yake alizungumza, aliandika gazeti refu sana. Mimi naweza nikakusamalizia kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa au main content katika lile gazeti. Sasa main content katika lile gazeti, Marioo aliongea kwa uchungu, alisema kwamba anashindwa kumuelewa Chino Kidd ni wapi hapa ambapo alishawahi kumkosea pakubwa kiasi kwamba msanii huyo anamchukia sana. Yani Marioo ana believe kwamba Chino Kidd anamchukia kinoma noma. Kwa hiyo anachotaka kufahamu kwamba kutoka kwa Chino ni sehemu gani alipowahi kumkosea pakubwa kiasi ya kwamba Chino Kidd anamchukia Marioo kiasi hicho. Bado hajapata jibu. Kwa hiyo alisema jamani, naombeni mnisaidie kumuuliza msanii huyo, yani Chino Kidd. Na akatamatisha hivyo kwa kusema kwamba anawaomba mashabiki wamsaidie kumuuliza Chino Kidd. Chino Kidd bana hakuwa mbali. Baada ya gazeti hilo refu sana kutokea, Chino Kidd namna ambavyo alimjibu Marioo, hakuandika caption ya maneno au barua au gazeti refu ambalo likimzungumzia Marioo, bali kitu ambacho alikifanya alitumia lugha ya picha.
Alichukua picha ambayo alishia kupiga kati ya Marioo pamoja na Chino Kid. Halafu Chino Kid akaiweka katika profile picha yake katika ukurasa wake wa Instagram, ni ku appreciate, yani kama kuonyesha love kwamba sina tatizo na wewe, baada ya Marioo kutaka kujua kwamba ana tatizo gani Chino Kid la kumchukia Marioo kiasi hicho. Basi Chino Kid akasema isiwe kesi, ngoja ni onyeshe kwamba namna gani mimi sina chuki na wewe. Akaweka profile picha ambayo ikiwa Chino Kid pamoja na Marioo. Kwa hiyo yani kama jibu hivi, yani kamjibu kaambia kwamba mimi sina shida na wewe, ijapokuwa bado kuna chembe chembe za chuki baina yao, yani kama hawapendani. Kwa hiyo nadhani jibu kamili tunaweza tukalipata au ni kiki attention wanazitengeneza, hatuwezi jua. Lakini mwanafamilia, nikukumbushe kuwa karibu na sisi katika chaneli yetu ya BigNews TV ili ujihakikishie kupata habari kwa haraka pale punde tunapokuwekea.